Nakushukuru Yesu, maana utaenda kusema ni katika jina lako tutaenda kutukuza na kuhimidi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kufungua Biblia yetu katika kitabu cha Matendo ya Mitume chapitre 2 verset 1 jusqu'à 8, itakuwa mrefu kidogo. Nitaomba mtu mmoja atusomee Matendo ya Mitume chapitre 2 verset 1 jusqu'à 8.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Matendo ya Mitume 2 kuanza 1 hadi 8. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, iliyowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya, tumesoma maandiko matakatifu ambayo inasema kuhusu kipindi Roho wa Mungu alivyowashukia wa mitume. Neno letu la siku ya leo linazungumza kuhusu swali ambalo nauliza kwa kanisa. Ukristo ni nini? Ukristo ni nini? Najua Ukristo ulianza kwa watu kuanza kuitwa Wakristo ni kipindi Yesu alikuja ulimwenguni akakaa na wamitume, na kipindi nguvu za Mungu ziliwashukia wamitume, kuna yale ambayo yaliyosemeka. Ukristo ni vita. Ukristo sio kuingia kanisani tu na kutoka. Ukristo ni vita. Inakuwaje Ukristo uitwe vita? Watu wanasema kwamba ukishaokoka ndio kila kitu. Comment ça se fait inakuwa vita? Inakuwaje vita? Na kipindi umemkubali Bwana wa mabwana, tena imekuwaje uitwe tena kwamba uko kwenye vita? Ingekuwa kwamba Ukristo sio vita, Mungu ambaye ni Yesu Kristo hangewaachia wamitume ahadi kwamba atawatumia Roho Mtakatifu. Aliwatumia Roho Mtakatifu ni kwa sababu alitambua siri. Kuna siri ndani ya Ukristo. Siri iliyoko ni kwamba kuna vita. Unapomjua Kristo kama ni nani, haubaki yule yule. Kuna kitu kinachofanyika ndani ya maisha yako, na kile kitu kinabadilisha maisha yako. Hauitwi tena yule yule, unaitwa yule ambaye amebadilika, unaitwa yule ambaye amegeuzwa. Nakumbuka kipindi wa mitume walikuwa bado hawajajazwa uwepo wa Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu hazijaingia ndani yao. Walikuwa watu sivyo kama wengine, wanatoka wanaenda. Lakini kipindi Roho wa Mungu aliwashukia, kipindi Roho Mtakatifu aliingia ndani yao, hawakubaki wale wale. Kuna kitu kipya kiliingia ndani yao, na kile kitu ndio kiliwapatia ujasiri ndani yao ya kuwafanya wasiwe wale tena wa kawaida, wasiwe wale wa kumkana Yesu, kwa sababu kipindi Kristo hajakuwa ndani yako, unaweza matatizo yanaweza yakakujia, unafika kipindi kwenye level.
Hakuachi uwe mwenyewe, hakuachi uitwe wewe mwenyewe, anakufanya mtu wa tofauti. Zile nguvu zake zinakufanya wewe wa tofauti. Petro kipindi Kristo hayakuwa ndani yake, alikuwa anatembea na Yesu, alikuwa analala na Yesu, alikuwa anakula na Yesu, lakini bado nguvu za Roho Mtakatifu zilikuwa bado hazijawa ndani ya maisha yake. Alifika kipindi akamkana kwamba wewe sikujui, sikukuwa na wewe. Akasema kwenye kinywa chake kwamba mimi sikukuwa na yeye. Wakakuja kumuuliza mara tatu, akafika kipindi akakana, kwa sababu Kristo alikuwa hajazalika ndani yake. Nguvu za udhihirisho wa Roho Mtakatifu zilikuwa bado hazijadhihirika ndani yake, na kipindi Roho wa Mungu alijidhihirisha ndani yake, uwepo wa Mungu ulionekana ndani yake, uwepo wa Mungu ulisema ndani yake. Hakubaki tena yule ambaye akamkana Kristo. Alisema kwamba huyo ambaye amekuja kunipatia nguvu, niko tayari hata kwenye mahakama mimi nitasimama, hata kwenye mahakama mimi nitamtetea, kwa sababu ni Bwana wa mabwana, kwa sababu ni mfalme wa falme, yeye ambaye amezalika ndani yako. Anasema nini siku ya leo? Anazungumza kitu gani siku ya leo? Amezalika ndani yako ili usiitwe yule yule, ili waliokujua 2020 2021 waseme kwamba tumeona kitu ndani yake. Waliokujua Petro, kama nilikwambia niambie jana, katika mwaka uliopita, apre kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, apre Mungu mzima kuzalika ndani yake na kufanya kitu kipya, ile mwaka walishangaa wakasema, mbona huyu ni mfupi, mbona hajasoma, imekuwaje yeye anakuwa na ujasiri wa kuongea kwenye wakuu namna hii? Mungu akikuwa ndani yako hauitwi yule yule, unaitwa kiumbe kingine kipya na unakuwa na ujasiri ndani yako. Ule ujasiri unakufanya usimame, hautaogopa matatizo, hautaogopa shida, bali utakuwa umesimama. Nguvu za Mungu. Mungu alitambua, Kristo alitambua kwamba kuna vita. Nakumbuka kipindi Yesu anatembea na wamitume, aliwauliza jambo, akasema, watu wananiuliza mimi niko nani? Wakasema kwamba wamoja wanakuita wewe ni Eliya, wengine ni Yohana, wakasema majina yote. Petro akasema kwamba wewe ni Kristo. Aliposema kwamba wewe ni Kristo, alitamka jambo akawaambia kwamba msizungumze tena neno hilo, msijulikane. Kwa nini aliwaficha wasiseme kwa muda ule kwamba yeye ni Kristo? Kwa sababu alitambua kuna siri. Unapojulikana wewe ni Mkristo, unaanza wimbo, unakuwa kwenye vita, hautabaki tena yule yule, umeingia kwenye mapambano. Na mapambano ni kwamba Mkristo hatakiwi kulala, Mkristo anatakiwa amke, asimame, apigane vita. Vita vyetu sio kuona wanadamu, vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho, ambapo ni yeye tu ndo atasimama kututetea. Ulimwengu ambao tunaishi sasa hivi ni ulimwengu ambao umefika, kila kitu kimefika mwisho. Tunatawaliwa na mamlaka na anga ambayo ni ya nguvu za giza. Ulimwengu wote ukienda kila sehemu iko na utawala, na huo utawala ni wa nguvu za giza, kwa sababu wao walianza tangu mwana wa Mungu walikuja nyuma, lakini wao walianza tawala tangu. Na leo Ya ulimwengu wa giza isimame, lakini kuna yule ambaye anaitwa Kristo, na yeye anaposimama hakuna wa kupinga, hakuna wa kusema hapana, hakuna wa kubishana naye. Tuko katika dunia ambayo imeisha. Niwaambie kitu kimoja, ulimwengu tunaoishi umeisha, na usijitegemee kwamba niko na irithi ambayo nilipewa na tate. Usijitegemee kwamba niko na natembea na hiki siwezi kufa hata miaka fulani.
Afinya mahathu wira
Familia yetu wanakufa mpaka na miaka ota, mie nitakufa mpaka miaka ota.
afinya mahathu akana
Akwambie kwamba anayewindwa ni Kristo.
utange mai.
Maisha yako ni maisha gani? Umemwambia Mungu nini katika maisha yako? Usijitegemee urithi ambao umepewa, usitegemee kale katika kenye uko nako, kwa sababu kama ni uchawi, kama ni nguvu za giza, hao wenye wanatuongoza wako zaidi na ule uchawi wako, wako zaidi na kile kenye wewe unategemea. Wewe labda uko unaficha, wewe leo uko wazi, leo hakuna mwenye uko na yani, yao wanatembelea wazi. Sasa wewe yako yenye uko naficha, wewe uko unatembesha nini? Uache tu kuficha, kwa sababu Mungu anaona. Unaweza kudanganya watu wawili wako pale, ni mwanadamu haoni, lakini Mungu hadanganyiki. Kuna yule ambaye hadanganyiki, iko naona sirini na kile kenye uko nafanya chini, iko na kiona. Roho yako iko temwe, lakini mwenye anakushuhudia ni yeye, kwa sababu alikuumba na anajua vitu vyenye uko naishi. Na siku ya leo nataka nikuambie kwamba uwe unajitegemea mamlaka gani, iwe kitu gani kenye unategemea, umtegemee tu Yesu. Yeye tu ndiye iko na uwezo wa kubadilisha, wa kugeuza. Na kwenye tuko naelekea ni kubaya, ni kubaya sana tena sana, kwa sababu labda 2020 ilikuwa mzuri, lakini 2021 kwenye tuko naelekea hapa mbeleni ni babaya. Mwenye ataishi, hii niko nakwambia, mwenye ataishi sio mwenye iko na madiplome ya ulisi, hapana, sio mwenye iko na mauniversite, sio mwenye iko na mapesa kwenye akaunti. Mwenye ataishi kwenye ulimwengu tunaenda ni mwenye iko na Kristo peke yake.
Ndiyo.
Haleluya! Unaye Kristo ndani yako. Dunia inaenda pabaya. Labda hapa kwenu Sioux Falls, labda mkingaliki vizuri. Kwenye nilitoka Canada, mprovince yetu, nilikuwa naishi Ontario. Kule balipewa 28 jours ya kukaa ndani, hakuna ni kanisa ni nini, na huwezi kupitisha 4 personnes, hamwezi kukana zaidi ya sita. Ile 28 jours kama ilikuwa nabakia masiku mbili ienee, watu wakuwe huru tena, wakaambia wengine 28 jours moja tena ingine inatoka. Kwa hiyo vitu viko na niko naenda vinajiagrave, na hapa tukingaliki na uhuru wa kuja kuabudu Mungu, lakini hatujui kesho kutwa batatufungia lazima. Na mwenye ataishi na kuishi na uhuru ni mwenye iko na Kristo.
Amen.
Mpango wa adui ni kuteketeza mwanadamu. Mwanadamu alipewa jina, mwanadamu alipewa mamlaka. Shetani akaona hapana, huyu mwanadamu ni nani?
Tata
Akapeleka viumbe vya kila aina ili vimwangamize mwanadamu.
sasa utamuna tahuana.
Na hivyo viumbe vimevaa mwili kama wewe, ambavyo hawezi kuvitambua na kuviona kwa macho ya nyama, lakini kwa macho ya roho utavitazama na utaviona. Na wanaishi wamevaa mwili, wanaokipa mamlaka yote ya juu ya kila aina, wako juu, lakini wamejipiga kifua na kusema wao wataangamiza mwanadamu, hasa mwenye anaitwa Mkristo.
Nimulangisa, nimulangisa.
Ndio kanisa, na kanisa lina wivu, kanisa lina wivu ya tusimwabudu Bwana, tusimsifu Bwana.
Mwinane na nchinga Somwana malengo
Mungu hakututuma duniani kwa lengo la kuja kutuliza makazi.
ama Osho acha.
Hapana, usidanganyike. Mungu alituita ulimwenguni kwa shabaha.
Anakina.
Mungu Na kusema nimekuja États-Unis, natakiwa sasa niweke maproje Afrika zikuwe tano hivi.
Sasa andiko Alisema andiko na sitafsiri niyo bene.
Hapana, Mungu alikuleta hapa. Hata ikiwa uko hapo unatumika, anajua kwamba uko na ADN yake, na ukisaini mbinguni unasema, mimi ninaenda ulimwenguni, ninakufanyia wewe Mungu kazi, sitaangalia tu, sitakuwa wa kuingia kutoka, sitakuwa wa kukaa, nitakuwa yule ambaye nitakutendea wewe Mungu kazi.
Wala hadisi. Unaona mkabisha wewe Mbeya.
Umeifanya nini wewe?
Ngana mwana.
Umefanya nini mbele za Bwana?
Uambia ila.
Nakumbuka katika Biblia kuna mtumishi wa Mungu ambaye aliitwa kwa jina la Paulo.
Nge. Kumi na moja.
Kipindi Kristo aliingia ndani ya maisha yake, akamtransform, akamgeuza, akasema, kumbe nimechelewa, kumbe ndio hivi, kumbe misio yangu ilikuwa hivi duniani na miaka inayonibakia ni ya kidogo, nifanye nini? Nifanye nini? Akasema mimi sitaoa tena. Kama wengine wataenda bila kuoa, mimi sitaoa, kwa sababu muda umebakia ni mchache. Muda wa maisha yako umebakia ni mchache. Umefanya nini? Uliacha na saini mbinguni, ukasema kwamba naenda kufanya kazi ya Baba, naenda kumtendea Mungu kazi. Misio yangu kuja hapa sio tu kuzaa, ndiyo iko mission, lakini umekuja kufanya kazi, sio kufanya kazi ya kupata pesa, ni kufanya kazi ya Mungu. Umeifanya? Siku zako zimebaki za kuhesabiwa. Ulikuja ukasema miaka yote ninatenda kazi ya Baba, lakini sasa umezalika, ukasahau, ukapotea, haujijui uko wapi, haujijui uko sehemu gani. Lakini siku ya leo inahitajika wewe usimame, ujue Kristo yuko hai na anatenda, na ana uwezo wa siku ya leo kubadilisha maisha yako. Ana uwezo siku ya leo kugeuza yale ambayo uliyopoteza kwa miaka. Paulo akasema kwamba sitarudi nyuma, nitasonga mbele. Na kipindi alitambua hiyo na kutamka hiyo kwa kinywa chake, mambo yalibadilika. Alianza windo na ulimwengu, alianza windo na wakuu, alianza windo na waliokuwa marafiki zake, alianza windo kwa sababu alipata Kristo ndani yake.
Mpaka
Unapopata Kristo ndani yako, unawindwa, haubaki yule yule, unaanza windo, kwa sababu Kristo anapoingia ndani yako anakujulisha wewe ni nani na ulitoka mbinguni kufanya nini, na hautakuwa unafanya mambo kwa kubahatisha, kwa sababu yule ambaye amekuja ndani yako amekuja kukubadilishia wewe ni nani na uko mtu gani, unatakiwa kufanya kitu gani.
Ala minjolo. Atana ko.
Ndio maana siku ya leo tujitambue watoto wa Mungu, tujitambue wana wa Mungu, maana ulimwengu tulio nao umeisha, ulimwengu umeisha. Bwana
Wote kwa jumla.
Kristo anapokuwa ndani yako, unaongea ukweli, hautakuwa na uoga tena.
Toa jumla idadi.
Ukweli unatoka ndani yako, hauogopi mwanadamu, unakuwa na ujasiri.
Idadi la watu wote. Toa kitu.
Ujasiri unakufanya usimame zaidi.
Eh.
Petro alisimama kwenye wasomi, akasema hawa wamelewa, ni wamejazwa Roho Mtakatifu, yule ambaye mimi nilikataa ndio mwenye yuko hapa.
Tapi ini.
Stefano alikuwa na ujasiri, wakamzingizia mabaya yenye hakufanya, lakini akasimama akakubali akufe kwa mawe kwa ajili ya Kristo ambaye ilikuwa ndani yake. Wewe leo wakikuja kusema wakupeleka kwenye prison, utamtetea Kristo? Hautaomba tu, au utasema mimi hapana, kwa sababu Kristo amezalika ndani yako. Tunatakiwa kuamka Wakristo, tunatakiwa kuamka kanisa. Muda umeisha, muda wa maisha yetu umeisha, muda wa sisi kuwa na uhuru umeisha. Wenye walifika kumtendea mti mbichi ambaye ni Kristo wakamuua. Wewe ukoje? Mimi na wewe ni mti mkavu ambao unaweza kuanguka anytime na unapondeka. Sasa waliweza kumuua, ndio hao wakuu waliomuua Kristo. Sasa mimi na wewe ambao ni mti mkavu, ibilisi atatupeleka tu, lakini hata tuweze kama tunajua Kristo mwenye alituleta hapa, kwa sababu hakutuleta kwa bure, alituleta kwa madhumuni fulani. Na kwa kumalizia, tutaenda mwenye atasoma nyumbani, atasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili chapitre 1 de 1 jusqu'à 4. Nitaisema tu. Kuna falme tatu zilizokusanyika ili kupigana na Yehoshafati. Wakasema kwamba twende tumpiganishe. Yehoshafati alikuwa mfalme wa Yuda, akasema mimi sina nguvu ya kupigana na falme tatu, nchi tatu zinakuja kunipiganisha, nitawezaje? Na Biblia ilisema vile, akatangaza akasema, alo, taifa mzima, nchi mzima, akasema mnanisikia, tunatakiwa kwenda kwenye magoti tumlilie Bwana ambaye alitujuaga kabla misingi. Yule Bwana atatutetea kwenye maadui zetu. Yehoshafati hakuona wanadamu wanaweza kumsaidia, alitambua kuna Mungu awezaye kuleta solution kwenye magumu. Wakaenda kwenye magoti, nchi mzima, kusio wakula wala kunywa, kufunga, wakafunga wakaomba, na Mungu akaenda kutenda juu ya maisha yao. Akawaambia, msifadhaike, simameni, jipangeni, mimi Mungu nitafanya. Kipindi umesimama katika Bwana, kipindi unajipanga kwa kumsifu Bwana, hata ikiwa hujafanya lolote, umejipanga kwa kumsifu Bwana. Mungu anaona, Mungu anatazama, Mungu anayatenda juu ya maisha yako. Mkristo anahitajika kuwa yule ambaye anapratike Kristo katika maisha yake, sio kuvisema tu kwenye kinywa. Mkristo anatakiwa awe mwenye kuwa na maombi, awe mwenye kutoa sadaka. Maombi na sadaka ndio inayohitajika kwa Mkristo, sio mengineyo. Hapana, maombi.
Nini? Uko kwenye dunia, uko kwenye dunia. Tulizaliwa kwenye system ambayo tukizalika, ya kwanza unajua nikiendeka senta, mtoto anaenda kwa masomo, apre masomo kazi, apre kazi ataoa, ataolewa, ndio siku. Lakini nikwambie kuna maisha mengine kabla ya hii ambayo unatakiwa kuyafanya tofauti na hii maisha ya kumtambua yule ambaye amekufanya upumue siku ya leo, ya kumjua yeye ni nani na jinsi ya kusimama kwake. Ingawaje falme zimekusanyika ili kupigana nasi, ili kupigana na kanisa likimwabudu Bwana, ili kupigana na watoto wa Mungu. Siku ya leo naomba kanisa tusimame, tunaenda kumwambia Bwana jambo kwamba Mungu wa mbinguni akaenda kutetea kanisa lake katika siku za mwisho. Tumefika kipindi kigumu ambayo kanisa haiko attaquée, kanisa imetekwa nyara, wana wa Mungu hawana tena uhuru wa kutamka kama wanavyotaka. Bwana wa mabwana atusikie, Mfalme wa wafalme atuone. Hata ikiwa wakuu wanaweza kusema avance, aliye na uwezo wa kutuepusha na avance, aliye na uwezo wa kutuepusha na majanga ambayo yameandaliwa na ulimwengu wa giza ni yeye Kristo. Acha tumlilie kwenye maombi, tumwambie kwa sala zetu, tumwambie kwa sala yetu mchana wa leo. Mungu, tuko hapa, tunakuhitaji Bwana, wewe peke yako ulete msaada. Hata ikiwa wanadamu wamesema tumefika mwisho, wewe Mungu haujasema neno la mwisho. Unaweza wa kughairi mpango wa adui na kutupatia tena uzima. Karibu, karibu kwenye maombi, naenda kumwambia Mungu hatupiganie na maisha.
Tenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Huyo Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza eh?
Amina.
Mama, inapendeza eh?
Ndiyo.
Asante sana. Mungu akubariki sana mshiriki wetu wa siku ya leo, akupe nguvu na kuwezeshe kukupa maarifa zaidi na zaidi, ili uweze kuokoa wana wako. Nguvu za Mungu ziweze kuingia ndani yako, kuweza kujitangaza jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mzuri wa kuweza kusikia matangazo. Karibu mshika matangazo kwa kuweza kutangazia kanisa. Karibu.